Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Hamisa Mobetto, anatimiza miaka 29, anatimiza miaka 29 na yes, yuko zake huko Nigeria, ndo hii siku special kabisa kwake imemkutia yuko huko. Unaona bwana, nadhani pia alikuwa ameshajiandaa mwenyewe kwamba bwana birthday yake mwaka huu ataisherehekea akiwa Nigeria. So sababu tayari ratiba alikuwa nayo na ndio maana alienda Nigeria siku kadhaa nyuma kabla ya hii sikukuu yake. Unaona bwana. Sasa Hamisa ameendelea kuposti vitu mbalimbali kwenye akaunti yake Instagram na mimi niko hapa kukusogezea vyote ambavyo Hamisa Mobetto bwana akaweza kuviposti bila kuacha hata kimoja. Ametoka kuletea video zake, picha zake mbalimbali ambazo pia akaweza kuziposti. Unaona bwana, na hapa tunavyozungumza ameweza kuposti tena hapa video katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, na akaja tu akaandika kwamba yeye ni mtu ambaye watu wengi walikuwa, kuna baadhi, sio watu wengi, kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka kumzika, yani wapoteze kabisa ndoto zake, wampoteze kabisa, asiwe kabisa katika dunia hii ya maendeleo. Unaona bwana, awe mtu fulani wa chini, awe mtu fulani ambaye hasikiki, mwenye kuomba misaada kila kukicha. Lakini anasema kwamba yeye wakakuta yule Hamisa ni mtu wa tofauti sana. Yaani ni kama mbegu, ametolea mfano wa mbegu kuwa yeye ni kama mbegu. So walizika kwa lengo la kwamba sisikike, apotee kabisa katika uso wa dunia, lakini kumbe yeye ni mbegu ambayo hata kama ukizika itamea na itaendelea kufanya vitu vyake. Umenipata vizuri eh? So Hamisa anasema kwamba they tried to bury me but they didn't know I was a seed. I always grow back stronger. Unaona bwana. So hapa kitu ndicho alichokisema kwamba walijaribu kunizika lakini hawakujua kuwa mimi ni mbegu na mara zote anachipua tena nikiwa imara na kuliko hata mwanzo. Unaona bwana. So yeah, huyu akaja akasema kwamba louder, anasema God is not from their village. Unaona bwana, kwamba ongeza sauti kwa sababu Mungu hajatokea kwenye kijiji chao. Kwa sasa kwamba happy birthday to the woman of substance. Sasa kwamba Hamisa Mobetto, you are not only a city. Sasa kwamba wewe ni you are also the cornerstone, jiwe la pembeni. Sasa kwamba the Mount Kilimanjaro etc. Sasa kwamba majirani zetu tafadhalini mpeni Hamisa Mobetto. By the way, huyu ameleta utani mpaka wa marais. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba tuliorudia kuangalia hii video tujuane hapa. Yakaja akasema wewe ni sidi tena ya ukweli kabisa, sio fake. Anasema kwamba na Mungu Baba atazidi kukubariki daima na milele. Huyu akaja akasema kwamba kuna watu kama nawaona wanavosonya huko alipo. Anasema kwa moyo moyo, tupe huduma mama, tupe. Yakaja akasema pia kwamba amini Mobetto sio shepu uliozaliwa, kwamba amini Mobetto hiyo sio shepu uliozaliwa nayo. Anasema na mimi mti wenye matunda unapigwa mawe yanayoota, kwamba unapigwa, kwamba na mimi mti wenye matunda unapigwa mawe yanayoota tena mpaka watakoma. Wewe ni mrembo wangu, mashallah mashallah, huna jambo dogo. Anasema kwamba upo kama keki. Jamani, huyu alichokiandika ameanza mara hiyo sio shape yako, mara tena anaanza kumsifia. I don't know, changanya kweli madesa. Yakaja akasema pia kwamba wote wamejikusanya hapa, hasa kwamba kwa sababu umewa disappoint na wanahisi maumivu. Hasa kwamba mission yao ilikuwa ni kuku destroy wewe, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu sasa hivi maumivu yako kwao. Happy birthday sweetheart. Yakaja akasema Diamond Platnumz alifeli wapi jamani, akaenda kwa mifupa akaacha nyama kama hizi. Yakaja akasema kwamba hii haiwezi, kwamba hii hawawezi, kwamba hii hawawezi na hawataweza mpaka umauti unawakuta. Anasema kwamba hawataweza katu. Yakaja akasema the queen and more, sema kwamba they can't bury what they didn't make, kwamba hawawezi kuzika kila ambacho hawakukitengeneza. Do, tayari kweli kweli.
Huyu akaja mwingine akasema kwamba kuna muda hadi sisi wanawake inabidi tu zoom tu tuone chochote kitu. Huyu akaja akasema kwamba hautuboi tajiri. Hautuboi, hautuboi, hautuboi tajiri. Huyu hapa mwingine akaja akasema happy birthday, happy birthday, happy birthday baby girl. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday my sister, happy birthday to the queen Hamisa Mobetto, can't wait to celebrate your birthday tomorrow. Akaja akasema happy birthday oxygen, happy birthday hotness. Huyu akaja akasema bi mzuri, happy birthday, happy birthday baby girl. Huyu akaja akasema kwamba in behalf wadogo zake Hamisa, tunakupenda sana dada D. Huyu akaja akasema kwamba in Kenya you are Hamisa's version cute. Anasema kwamba hard working and we love you Hamisa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba kaa ila hili lidem bwana, sijawahi kulielewa. Wamemshambulia hapa. Yakaja akasema ona sasa nyie ndo mnasababisha idadi ya wanaume izidi kupungua. Unataka kumuelewa mwanamke ili iweje kama sio upunga? Yakaja akasema unatafuta nini sasa kwenye peji yake? Punguza makasiriko ndugu yangu. Anasema kwamba anaishi atakavyo na sio utakavyo wewe. Unataka umuelewe kwani wewe ni nani? Labda sio sehemu ya maisha yake wala hana ukona wewe. So pita mbali. Yakaja akasema kwamba jitu lenyewe bovu, sura nzito. Sasa utaanzaje kumuelewa Hamisa Mobetto? Hebu tafuta pesa upunguze makasiriko. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba happy birthday to you bo. Akaja akasema thank you. Akaja akasema kwamba my Lambo wished my East African female celebrity a happy birthday. Akaja akasema dada Simba tumefungwa hii birthday. Kwamba dada Simba tumefungwa hii birthday, isitishe kwanza hadi mwezi wa Ramadhani. Yakaja akasema jamani, tunashare birthday na twiga wa Tanzania. I'm so happy. Unaona bwana, December ga.